Baba wa mbinguni, tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu na mioyo iliyo wazi. Tunatambua kuwa hatuwezi kutembea peke yetu bila msaada wako. Neno lako katika waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 linasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, ombeni ninyi kwa ninyi, ili mpate kuponywa. Maandiko haya yanatufundisha kuwa maombi ya mwenye haki yana nguvu na huleta matokeo makubwa. Ee Bwana, unatufundisha kuishi kwa unyenyekevu na kushirikiana na ndugu zetu. Hatutaki kuficha mapungufu yetu gizani, bali kuyatoa mbele zako na mbele ya wale tunaowaamini. Kwa maana pale ambapo kuna nuru, ndipo uponyaji unapoanza. Tukikaa gizani, mizigo yetu huongezeka, lakini tukiyatoa katika mwanga wa upendo na imani, Roho yako hutenda kazi ya urejesho. Tunajua kuwa maombi sio tu maneno ya midomo yetu, bali ni sauti ya roho zetu. Ni kilio cha ndani kinachoelekea mbinguni. Ni pumzi ya maisha yetu ya kiroho, kama vile kupumua kunavyodumisha miili yetu. Bwana, unatufundisha pia kuwa maombi hayapaswi kuwa ya nadra, bali yaendelee bila kukoma. Hata tunapokosa kuona majibu mara moja, hata tunapohisi kana kwamba mbingu zimenyamaza, bado tunakaa imara. Kwa maana wewe husikia, huona na hutenda kwa wakati wako mkamilifu. Tunashukuru kwa ahadi yako kupitia Nehemia sura ya 8 mstari wa 10, ambapo unasema, furahani kwa sababu furaha ya Bwana ndiyo nguvu zenu. Ee Mungu, tunakiri kuwa furaha yako ndiyo inatupatia nguvu ya kuendelea kusonga mbele. Si furaha inayotegemea hali za dunia hii, bali furaha ya kujua kuwa wewe uko pamoja nasi. Kwa hivyo tunapoinua maombi yetu, tunayaweka kwa shukrani, imani na tumaini, tukiamini kuwa wewe ni Baba mwema, usiyewahi kutuacha. Kama neno hili limegusa moyo wako, andika kwenye maoni, utukufu kwa Mungu. Jiandikishe kwenye kanali ili tuendelee kuomba pamoja. Toa like yako na ushirikishe na mtu anayehitaji tumaini. Bwana wa rehema, tunakutegemea wewe katika kila jambo. Tunajua kuwa bila Roho wako Mtakatifu hatuwezi kusimama imara. Tunakuomba utufundishe kuomba kwa uaminifu na moyo ulio safi. Usiruhusu maombi yetu yawe desturi tupu, bali yawe sauti ya shauku ya ndani inayotafuta uso wako. Tufanye tuwe thabiti katika maombi yetu. Hata pale tunapochoka, tupe nguvu mpya. Hata pale majibu yanapochelewa, tupe subira ya kungojea. Kwa maana neno lako katika Isaya sura ya 40 mstari wa 31 linasema, lakini wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Ee Baba, tunaamini maneno haya, kwa maana kungojea mbele zako si kupoteza muda, bali ni kukua katika imani. Ni mahali ambapo mizizi yetu ya kiroho inazama chini zaidi. Ni wakati ambapo wewe unatufanya tuwe thabiti, si kwa kubadilisha hali zetu mara moja, bali kwa kutubadilisha sisi kutoka ndani. Bwana, wewe ndiye ngao yetu. Wewe ndiye nguvu yetu na wokovu wetu. Hata pale tunapohisi udhaifu, tunaamini ahadi yako isemayo, neema yangu ya kutosha, kwa kuwa nguvu yangu inakamilika katika udhaifu. Kwa hivyo leo tunasimama kwa ujasiri. Tunasema hatutakuwa tena watumwa wa hofu. Hatufungwi na aibu wala wasiwasi. Tumeitwa kuwa watoto wa Mungu, tumewekwa huru kupitia damu ya Yesu Kristo. Tunazungumza uzima juu ya maisha yetu. Tunatangaza amani juu ya akili zetu, uponyaji juu ya miili yetu.
na tumaini jipya juu ya kila ndoto iliyokufa. Baba, tunatangaza maneno ya Zaburi isemayo, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Tunaamini kuwa ahadi zako hazishindwi na upendo wako haumaliziki. Kwa hiyo, tunainua sifa na shukrani kwako, tukisema, E Mungu uliye mwaminifu, jina lako libarikiwe milele na milele. Kama umeomba nasi hadi mwisho, andika kwenye maoni, Amina. Toa like yako, jiandikishe kwenye kanali na ushirikishe ili maisha zaidi yaguswe. Amani ya Kristo ibaki pamoja nawe.